The Ghost, Gloria the Ghost, Gloria the Ghost, oh, Gloria the Ghost.
Kwa kama nasi.
Baby wait, naunguza.
Mbona noma hii?
Babe, yani ningechelewa kidogo. Jamani. Sasa ameenda wapi jamani? Ndio nini sasa mtu naondoka bila hata kuaga?
Mimi huwa sikimbiwi, na hata ukinikimbia bado hautoweza kufanikiwa. Mama yako alitupa kazi, tukafanya kazi. Kwa sababu wewe umeshaona kila kitu na ushajua sisi ni kina nani na tumefanya nini. Leo huwezi kupona. Kinachofuatia utamfuata mwenzako kule, mkapige story vizuri na Gloria.
Unataka kufanya nini?
Nataka kumkata ngebe huyu mwenzio. Ni hivi, hapa leo hawezi kutoka, lazima kufate huko ulipo. Wewe unajifanya kamzimu fulani hivi, hujui kama sisi ndo makonki makaksi bikonko. Hapa ipo, hapa ipo.
Kile mlichokuwa mnajivunia kwa sasa kipo mikononi mwangu.
Nini?
Iki hapa. Mara ya mwisho niliwaambia malipo hayapo mbali. Na leo ndio siku yako ya mwisho kuwa hapa duniani.
Gifti,
We nani?
Upande wa pili wa Gloria. Mlichomfanyia Gloria si mnakiona kipo sawa, si ndio eh? Mpaka sasa hapa ninavyoongea nishamuua mmoja wenu. Kwa usalama wako, nenda kwa mamake na Gloria na ukamwambia kila kitu ulichomfanyia Gloria. Na usipofanya hivyo nitakuua.
Wewe mtoto vipi wewe?
Niliwaambia malipo yapo mbali. Kile ambacho mlikuwa mnajivunia kwa sasa kipo mikononi mwangu.
Madam, kuna kijana nimemkuta hapa, na huyo kijana ndio yupo karibu sana na mama. Huyo kijana amevaa nguo nyeusi. Baada tu ya kuniona akaanza kunikimbiza. Tulipofika huko akatoa sindano na akataka kunichoma, ila aliyekuja kunisaidia ni Gloria, na Gloria amemuua huyo kijana. Huyo kijana ndo alimuua Gloria.
Sifa, kwa nini lakini? Kwa nini umeamua kufanya hivi?
Mungu, kwa nini?
Kiukweli ndugu zangu, mimi nishakata tamaa kabisa kama mwanangu nitampata.
Ngoja nikwambie kitu dada, siku zote katika maisha kukata tamaa ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo kuwa na subira, mtoto atapatikana.
Si umesikia nilichokisema dada? Ni kuwa na matumaini, kujipa moyo, sawa?
Kaka, ni muda mrefu sana umepita. Sina matumaini kabisa.
Magloria, naomba unisamehe mimi.
Nikusamee?
Una ugomvi naye?
Hapana, mimi sijagombana naye.
Shida nini?
Naomba unisamehe Magloria. Chanzo cha matatizo haya yote ninayopitia ni mimi.
Chanzo ni wewe. Mbona mimi sikuelewi?
Mimi ndo nilomuua Gloria.
Hebu tuambie ilikuwaje? Tuambie ilikuwaje?
Sawa. Ilikuwa hivi.
Naambia.
Ah, fresh.
Naona mkubwa wa kazi leo umemwacha.
Ah, si unajua yule jamaa mambo mengi mshikaji wangu.
Na kweli yule ana mambo mengi yule.
Ah, kuna sehemu kaingia hapo, kuna mazingira yetu fulani hivi. Tulipiga juzi kati sema kanda kusikilizia. Vipi dadangu? Hauna kazi mpya mshikaji wangu? Maana unajua kitambo unajua. Yaani kitambo kweli kweli, yani tangu tupele kazi ya mwisho ile. Kitambo hakuna kazi yote nyingine ulotupa mshikaji. Na kufanjia ujue wenzio. Tupo mtaani tunazunga zuga tu.
Kazi ipo. Ila sio sasa hivi.
Au vipi?
Subiriani kidogo.
Sema nini unajua? Yaani katika kazi moja ambayo itusumbua sisi kama ile kazi ulotupa ya kumuua Batista. Unajua kwanza ule baba ukimwangalia kwanza ujue mbavu ujue. Mpaka tunamdondosha. Ah, tulichukua muda mrefu sema tunatuelewa. Zenyewe tuchekeshi wala ni suki tupa kazi tunafanya kazi.
Mimi nawaaminia.
Eh. Unajua kuna kitu moja hatujakielewa. Kwani ilikuwa kwa vipi mpaka ule mchizi ile ukatutuma tukaenda kumdedisha?
Unataka kujua sababu tena?
Ah, nataka kujua sababu japo hela nishakula. Mimi nataka tuelewe imekuwa kwa vipi. Maana mbavu kama ile pale ile kumdondosha ujue. Ah. Hebu nipe kwanza ilikuwa kwa vipi kwanza?
Batista yule alikuwa mpenzi wangu kabla hajaenda kwa machimbo.
Ah.
Yule alikuwa mpenzi wangu, yani kama mume kabisa. Sasa alipanga dili la kwenda huko machimbo akatafute riziki. Na tukaidea mambo mengi sana. Akipata huko akija tufunge ndoa.
Umeona eh?
Ndio.
Mambo mengi tu. Sasa alivyoenda huko kweli Mwenyezi Mungu kamjalia, akapiga mshindo.
Ah, vu.
Ala, unabwata.
Ah.
Hey.
Mwana kwamba mazingira ile zali zali na mchizi kapata. Sasa ikawaje sasa?
Nisikilize sasa. Sasa alivyokuja hapa sasa. Asinibadilikie kibao.
We.
Oh. Kanikimbia ninavyokuambia. Aliyakuwa hapo kaniacha mimi mjamzito. Mimi nimehangaika na mimba yangu, nimelea kishida kwa tabu raha mpaka nikajifungua. Nimelea mtoto ndio huyu Sabrina unayemuona. Umeona? Yeye alivyokuja na pesa zake mimi taka niona sifai. Kaenda kununua nyumba hapo karibu na hapa tunapoishi mimi.
Kweli ana haki ya kudanja. Maisha kama pale kashafu mania mavumba ya hapa mkononi mshikaji wangu anakutema vipi?
Sasa kibaya zaidi ameenda kumuoa mwanamke mwingine. Kadada fulani hivi kanaitwa Jeni. Amezaa naye katoto kanaitwa Gloria. Sasa kibaya huyo Gloria huyo ndo rafiki kabisa kabisa na mtoto wangu mimi. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nakuwa naumia.
Una dhambi dadangu. Una dhambi, una haki yani.
Mtu akatafute pesa tuje tutumie wote, leo hii kazipata anaenda kutumia na mtu mwingine. Hivyo wewe kweli unakubali?
Ndio maana kwamba una dhambi dadangu, lazima mtu kama huyo anafutika tu fresh.
Bundi. Katoto kamesikia. Safi sana Bundi. Sasa hivi mtafute Sifa. Mmalize huyu ushahidi huu.
Hiyo imeisha hiyo.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Basi dada, si tupo dada.
Gloria. Gloria mwanangu.
Mimi sio Gloria. Mimi ni upande wa pili wa Gloria. Alichosema Gift ni kweli. Kwa sababu nilimwambiaje kusema. Nipo hapa kwa ajili ya kulipa kisasi. Wenzake wote walioshirikiana kumuua Gloria nimeshawaua. Na yeye sitomuacha.
Gloria the ghost.
Gloria the Ghost, Gloria the Ghost, oh, Gloria the Ghost, Gloria the Ghost, Gloria the Ghost, yeah. Kila siku imekuwa msiba, machozi kwa Mama Gloria.
Hello, kwa majina naitwa Sifa Digitali. Mimi ndio director, mimi ndio mwongozaji wa tamthilia ya Gloria the Ghost. Mpaka kufikia hapa tunavyozungumza, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuimaliza salama episode yetu. Episode ya 10 ndo imefunga kabisa series ya Gloria the Ghost. Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba ndugu watazamaji na wapenzi wa tamthilia za Jobless Corner Films muendelee kuwa na sisi. Tunaomba msubscribe YouTube channel yetu ambayo inaenda kwa jina la Sifa Digitali kwa ajili ya kazi zingine mpya zinazokuja. Kiukweli series ya Gloria the Ghost ilikuwa na changamoto nyingi sana kiasi ambacho kilikuwa kinapelekea si tunachelewa kutoa episode kwa wakati. Lakini kupitia hili tumejifunza na series inayokuja tutakuwa tunatoa episode kwa wakati. Tulikuwa tunakutana na changamoto za kuuguliwa na wasanii. Mimi mwenyewe kuna kipindi nilikuwa napata changamoto za kuumwa. Kuna changamoto za msanii anatakiwa kuwepo location anakosekana. Kuna changamoto kubwa kubwa kuliko ambayo ilikuja kutupata sisi ni ya kamera kuzima ghafla. Kamera ilizima na mpaka hivi ninavyoongea tumemalizia tamthilia hii kwa kamera nyingine kabisa. Shout out kwa mwanangu Johnson, umetoa nani kamera yako, tumeweza kumalizia hii hapa series. Nitoe shukrani za dhati kwa cameraman ambaye alikuwa ni camera operator ambaye ameshika kamera kwa sehemu kubwa sana, Bwana Jose, wengi wanamjua kama Director Joe. Nipende kutoa shukrani kwa baba yetu hapa, ni tuseme ni baba yetu hapa mtaani, ni baba yetu Baba Diana. Kiukweli tumetoka tunaanza episode ya kwanza ametupa nyumba mpaka tunaenda kufunga episode hii hapa. Nipende kuwashukuru wasanii wote wa Gloria the Ghost, Gift, huyu Dogo Janja, Gloria mwenyewe, Sabrina, Timbaland, huyu alikuwa assistant director. Yeah. Assistant director kuwa mmoja, mwingine huyu hapa Mama Gloria. Huyu hapa ni mtu ambaye alikuwa anasaisha makosa, alikuwa anatoa idea zake kwenye Gloria. Kiufupi Gloria the Ghost kila mtu ambaye ameonekana hapa ameshiriki.
Umemsahau Gongo Nyondo.
Gongo huyu ni
Anaitwa Kongo Nyondo Adija.
Kongo Nyongo.
Kongo Nyondo.
Ni washukuru wote ambao wamesupport mpaka sisi kufikia hapa tulipofikia. Gloria the Ghost imeisha, inakuja kazi nyingine. Mwanangu Kabundi, mjomba Kabundi, njoo onekane mjomba Kabundi. Au hutaki kuonekana?
Ni jambo la heri sana.
Namshukuru sana Baraka.
Mwenyezi Mungu.
Yeah, Baraka Mtutuma yuko nyuma ya kamera hapo sasa hivi. Na yeye kwa sehemu kubwa sana alihusika kuwa anashika kamera. Yeah, tunamshukuru sana Director Baraka.
Oi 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 oi.
Oya, Bwana Timba, kama una neno lolote la kuongeza.
Mimi yote kwa wote jamani, kwanza nawashukuru wote walioshiriki. Pia nawashukuru wote waliotupa company kwa ajili ya kutupa mazingira ya location. Tunawashukuru wote kwa yote, yote ni Mwenyezi Mungu. Tunaomba Mungu aendelee kuwajalia wawe na moyo huo huo pindi tutakapoandaa kazi hii kwenda kufanya, tunahitajika wawe na moyo wa kwenda kutusupport. Yote kwa yote, hata watazamaji naenda kuangalia kwenye YouTube, tunaomba muendelee kutufuatilia, tuleta vitu vizuri zaidi ya hivi. Asanteni sana.
Haya, Gloria, una neno lolote la kusema?
Inshallah.
Mimi ni Gloria mwenyewe. Na nashukuru sana watazamaji wetu kwa kutufuatilia. Naomba muendelee kutufuatilia, tunawapenda sana, asanteni.
Haya. Nani Sabrina? Hamna.
Mimi nasema nashukuru sana, asanteni sana wadau wetu na muendelee kutufuatilia.
Brother Kabundi.
Bye bwana, mimi nasema vipi leo ndugu zangu? Mimi ndo Kabundi kenyewe au vipi? Big up kwa wanangu, big up kwa ndugu zangu wote waliokufuatilia katika channel yetu ya Sifa Digital, kwamba sio mwanzo sio mwisho, kwamba hii kuna chuma chingine kinakuja.
Mkae mkawakula. Hivyo tu.
Mamake na Gloria.
Hai, mimi sina la kusema lolote lile, nawapenda sana.
Weka kilemba vizuri.
Haya.
We say goodbye.
Bye.